Sasa hivi kibiashara zaidi Simba wameibrandi kibiashara zaidi, kwa sababu blaza, mpaka upate wewe Bete Oyaja akae kifuani sio jambo la bla bla, inahitaji yani kuna vitu vingi vya bila shida yoyote na za ndani kabisa.
Kibiashara zaidi. Vipi? Vipi tena? Za ndani zinasemaje shemeji?
Tayari kuna tawi lilishapewa kazi kutoka tawi la Yanga la Temeke Tandika huko kwa Yanga, mchezaji ukifika umefika. Wachezaji wote unaona wanauzwa Yanga sio wachezaji wa Yanga. Na roho mbaya.
Muulizeni kwanza Mzize mwenyewe anataka kuondoka. Kwanza tuanzie hapo.
Lakini hilo kweli inawezekana. Inawezekana yeye na yeye akawa hana mawazo ya kutoka nchini.
Ndio.
Hakuijua Yanga ilivyo. Yanga haiwezi kumuuza.
Yaani Yanga isimuuze Mzize.
Haiwezi kuuza, haina utaratibu huo. Mchezaji wa Yanga imekusainisha Yanga yenyewe kabisa kama ni mchezaji wetu ni sisi wenyewe. Elimu ya kibiashara. Simba matokeo uwanjani sasa hivi imekuwa kama furuku. Matokeo yule ana blaza South Africa ukikisha kuvalisha kitambaa unajua. Yaani kitambaa mpe tu, kitambaa kwa kitoki kwa sadaka. Kitambaa
Mliwafunga hata sio timu ni wavuvi.
ni sawa, lakini si wameingia uwanjani wametimia 11. Aliwaambia wavuvi watoke kwenye kuvua. Mimi na mashaka, nataka niende tuition ya Kiingereza.
Ne. Kwa nini?
Ile jezi rafiki yangu nahofia.
Asubuhi mapema kabisa kabisa, mapema kabisa. Nimekuja kumuona shemeji yangu maeneo yake ya kujidai. Nimeamua kurahisishia kwamba upo maeneo yako ya kujidai. Kwema?
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa tuko vizuri. Tuko kwenye maeneo yetu kwenda kujidai.
Ndio.
Mungu ametujalia afya njema. Tupo kwenye maeneo, hakuna shida.
Shemeji, mbona kama nuru imeanza kuja?
Si unaona ligi bado tulishamaliza kwenye usajili, tumesha mambo yanaenda. Imani ipo kwamba mambo yanafanyaje?
Ndio. Yanaenda.
Tusubiri matokeo baadaye.
Umemwona Neo Maema na South Africa yake.
Yule ni captain wa timu ya Bafana Bafana ya wachezaji wa ndani.
Ndio.
Yule bwana ni fundi, anajua mpira sana sana.
Ile fundi
Anajua mpira sana jamaa. Na sasa hivi kwa sababu anajua na ajira mpya, hataki kuingiza miguu yake sana itaumia.
Kumbe.
Anaogopa injury kwa sababu wenzake akishaangalia kule wanafanya mazoezi na yeye inabidi lazima awe sawa sawa. Hataki kuja akae benchi. Yule mtu
Mbona mimi nimeona na mambo mengi.
ana mambo mengi yule. Yule ana blaza South Africa ukikisha kuvalisha kitambaa unajua. Yaani kitambaa mpe tu, kitambaa kwa kitoki kwa sadaka, kitambaa kinatoka mtu mwenye uwezo.
Kitambaa kitoke kwa sadaka.
Kitambaa kwa sadaka.
Au kweli kama sadaka.
Ni uwezo kwamba huyu uwezo anao.
Ndio maana tumempa.
Si unaona vitu anavyovifanya?
Mimi sijaona.
Wewe kwa sasa unafikiria kwamba balaa lake itakuwaje akiunganishwa na wenzake? Wewe ndio kitu cha kutesa, lakini yule mtu yuko sawa sawa.
Yule uko sawa sawa.
Yuko sawa sawa. Niseme kwamba Simba wamesajili, lakini tatizo letu ni lile lile lililokwenda kutuhukumu.
Lipi tena? Mbona kiasi kuna malalamiko?
Malalamiko lazima yapatikane. Kwa sababu gani? Kila siku tunafanya, lakini shida kubwa ni namna gani kulinda wachezaji wetu. Hilo ndio tatizo. Mimi na za ndani kabisa nimezipata zinazotisha, na hili linawezekana kwa watu wa Yanga, wanaweza kufanya hivyo bila shida yoyote.
Zipi? Vipi?
Na za ndani kabisa tayari kuna tawi lilishapewa kazi kutoka tawi la Yanga la Temeke Tandika huko kuhakikisha wachezaji wa Simba waonekane wachezaji wa kawaida.
Vipi tena? Za ndani zinasemaje shemeji? Wale wamepewaje kazi yani?
Blaza, hii ni Tanzania. Sasa si wanakutana kwenye klabu yao. Yanga wanakutana kwenye klabu yao, wanayajenga, wanapanga. Jamani tutadhalilika. Au watu wameleta watu, tunafanyaje? Kuna mtu kanyoosha kidole tu akasema tupeni kazi hiyo, sisi watu watandika tutaifanya hiyo kazi.
Yaani
Naam.
wakati wanasema kwamba nyie mtawadhalilisha, si ndio? Mnafanyaje? Ni mtu akanyosha kidole kwamba
Mmoja hii kazi tupeni sisi. Na wanaweza wale. Yanga anaweza. Hilo mimi sina mashaka nalo.
kwa nini una mashaka?
Sina mashaka nalo hilo, wanaweza.
Yaani shemeji wanaweza kufanya nini?
Hivi kwa nini kuku vifaranga vyake vinachukuliwa na kifaranga?
Na kifaranga au na mwewe?
Kifaranga na mwewe. Kwa nini vinachukuliwa? Havina ulinzi.
Havina ulinzi. Kwani ulinzi mnaosemaga hapa ni wa nini?
Havina ulinzi. Ulinzi.
Watembee na mabodyguard au wachezaji watembee?
Ulinzi, unani? Wewe utakuja kujua baadaye. Wewe shemeji tuiache kwanza. Wewe utakuja kuniuliza baadaye baada ya mechi 4 5. Tumefaulu ama tumeingia kwenye mtego?
Na kwenye mtego kwenyewe ndio huko ambako watakuwa wanaonekana kawaida.
Lakini shemeji, kuna jambo moja watu wanataka niwakumbushe.
Lipi?
Unajua watu wengi sana ile utamaduni wa Young African wengi haujui.
Upi?
Yaani ule wa mfumo wa jeneza. Yanga mchezaji ukifika umefika.
Wachezaji wote unaona wanauzwa Yanga sio wachezaji wa Yanga. Wanaletwa.
Wanaouzwa wanakuwa sio wachezaji wa Yanga.
Sio wachezaji wa Yanga.
Kivipi?
Kwa mfano nataka nikupe mfano wa zamani anaitwa Nonda. Alitoka hata kwenye profile yake hakuna sehemu ukifungua anasema alipita Yanga.
Nonda huyo.
Nonda. Lakini mwangalie Tuisila Kisinda. Hakuwa mchezaji wa Yanga, aliletwa na watu. Mwangalie Mayele. Ni mchezaji watu wanaleta. Kwamba bana mchezaji atafanya mazoezi hapa na mtamlipa mshahara atafanya kazi kwa, lakini tukipata soko tunafanyaje?
Tunamuuza.
Kwa sababu ukienda kwenye akili ya kawaida soko la mpira ni la dakika 10 au dakika 20. Kwamba mchezaji unakuwa kwenye piki ndani ya msimu mmoja unaweza vikakuhitaji vilabu zaidi ya 10 au 15, si ndio?
Ndio.
Ni jambo ambalo ni la muda, itakuwa biashara inapofika ufanyeje? Ufanye.
Ufanye biashara.
Ukiacha kisha pita basi anaweza kuwa asipate tena ofa ya namna hiyo. Kwa mfano Mzize mimi namhurumia kwamba hakuijua Yanga ilivyo. Yanga haiwezi kumuuza.
Yaani Yanga isimuuze Mzize.
Haiwezi kuuza, haina utaratibu huo. Mchezaji wa Yanga imekusainisha Yanga yenyewe kabisa kama ni mchezaji wetu ni sisi wenyewe. Yanga haiwa iuze mchezaji.
Kwa nini huwa haiuzi?
Haiwa iuze. Haina kanuni hiyo.
Yaani kama unamaanisha Mzize haendi kokote.
Ni lazima afanye kazi Yanga.
Mpaka lini sasa?
Yanga si kama tishu unavyoikamua kinapojifuta. Ukiikamua ikishatoa maji ile unaitupa. Mpaka ifikie umri. Hawawezi Yanga, utaratibu huo hawana.
Yaani kama mchezaji ni wa Yanga hawauzi.
Kwa sababu kama wangekuwa Yanga na utaratibu huo, leo inafika mpaka dola 700,000, sawa, mpaka dola milioni, si ndio?
Ndio. Ndio.
Milioni 1, si ndio?
Ndio.
Kwani usimuuze mchezaji?
Si bado wao sio mahitaji yao hapo, na wao wenyewe wanamtaka mchezaji, kwani kuna shida?
Ndio maana nakwambiaje, ukishakuwa mchezaji wa Yanga kutoka wewe ngumu.
Labda thamani na kibunda kinachokuja kiendani na thamani ya mchezaji.
Hivi sawa. Mzize alipo bei gani mshahara wake?
Mimi hata sifahamu.
Unafika milioni 20?
Unaweza kufika.
Haufiki. Mzize nimejaribu kufanya utafiti, anapata karibu milioni 12 kwa mwezi. Sasa ukazuia biashara kubwa na hiyo na ligi yetu ukiangalia, hiyo ndio ilikuwa ni thamani ya kuipandisha ligi yetu. Kwamba mchezaji amepatikana, sisi tunauza. Si ndio? Na yeye akatafuta maisha yake. Kwanza uangalia hata historia yake, mtu kutoka kwenye bodaboda mpaka kwenda kulipa mshahara wa 105, hamhurumii Mzize?
Yaani wewe muulimie kwa kipi sasa hapo?
Sasa si maisha ya mtu anayetaka apate unafuu wa maisha.
Kwani Mzize amekwambia na shida ya kuondoka yeye mwenyewe kama yeye? Au nyinyi watu wa Simba ndio mmeamua kulishikilia?
Ana
Nasikia nyinyi ndio mmeamua sasa aondoke kijana.
Kihalisia shemeji, hata mimi nikisikia leo kuna wewe unahitaji kuna chombo cha habari kinahitaji kutoka kwenda nchini Marekani, mimi nitakufanyia chapu uende, siwezi kukuzuia. Sasa leo huyu kapata unafaa kwenda kupata mshahara wa milioni 105 kutoka kwenye milioni 12. Wewe siwezi kuona kwamba wewe una roho mbaya.
Muulizeni kwanza Mzize mwenyewe anataka kuondoka. Kwanza tuanzie hapo.
Lakini hilo kweli inawezekana. Inawezekana yeye na yeye akawa hana mawazo ya kutoka nchini.
Ndio.
Kwa sababu kwanza mmoja wa Tanzania waoga sana sisi kutoka nje ya nchi. Hilo la kwanza, hilo limeniambia jambo jema kwamba inawezekana sisi tukampigia chapu, kumbe yeye mwenyewe ni yuko jamii ya kina Masatu kwamba kutoka nje ni shughuli.
Ndio. Ndio. Hayuko tayari. Pevu.
Lakini kama kweli itakuwa ni soko ulia, ni mawazo, ni utashi wake utakavyokuwa, sawa, kwamba kama ana uwezo wa kufanyaje wa kuondoka, basi kama Yanga watakuwa na ile sera yao kutokuuza wachezaji kwa ajili ya maslahi ya timu yao, pia ni jambo jema pia, kwa sababu unaweza tukasema Yanga wabaya, lakini wanaangalia kwamba wanatengeneza timu mwakani wako kwenye klabu bingwa barani Afrika, wasiibomoe sana timu yao ikawa na maingizo mapya kwenye first 11 yao, pia ina faida pia.
Ndio. Wanasema kwamba nyie mmeamua kulishikilia la Mzize kuuzwa kwa sababu nyie mnajua atakavyoadhuru, ndio maana hamtaki kumuona ligi hii hapa. Ni kweli shemeji, na wewe ni mmoja wao?
Yule Mazala hana sana kwa sababu Mzize nafasi 50 goli moja. Kwanza hata wanaotaka kumnunua wewe wazimu tu. Striker nafasi 50 goli moja. Wewe unaweza ukachukua ukatoa bilioni dola milioni 1.
Mbona Dabi amewafunga? Wewe uone magoli ya Chani yale?
Ya wapi?
Ya Chani, Dabi kawafunga tena, kawafungeni sana Dabi.
Sasa magoli anafunga magumu. Mimi siyafungi yale.
Ya anafunga Mzize?
Mzize ya kawaida sana. Goli gumu kama ya kina Shomari Kapombe magumu. Una receive, unakimbia, unatia ngoma kifuani, ukishuka chini, shatia kwenye kamba. Ndio magoli magumu hatuyawezi, lakini ni mchezaji wa kawaida sana.
Hamna shemeji, nyie mnataka aondoke ili asiwafunge.
Nani? Ni utaratibu. Mimi namtakia, mimi bahati nzuri Kila mtu anamtakia maisha mazuri. Kwa sababu kama ameona kutoka kweli kwenye history yake pia, kutoka kwenye bodaboda mpaka Singida kuja Yanga. Leo timu zinamhitaji timu kubwa, mshahara mkubwa, milioni 105, ukikatwa kodi kwa wenzetu, ukibaki na milioni 70 kwa mwezi, si unaweza kupata nyumba Singida kila mwezi?
Unapata
Kila mwezi. Sasa mimi namuombea dua kama inawezekana sawa, lakini kama ndo kama Watanzania tulivyo hatuwezi kutoka, jambo jema pia. Hiyo sio jambo baya.
Jana nimeona magoli ambayo mmemfunga yule, amefunga Mohamed Bajaber pamoja na Jonathan Sowah. Hapo.
Kwanza ni ushukuru uongozi wa klabu ya Simba, ni washukuru wawekezaji wa klabu ya Simba Betway, ni shukuru kampuni yetu ya jezi J-Root Investment East Africa Company Limited.
Ndio.
Ni yote ya matokeo yanayofanyika Misri. Blaza, Misri kuna balaa kubwa. Yaani hofu yangu ninayokuambia ni moja tu iliyobaki, ni kulinda wachezaji wetu.
Mbona wanasema wale mliwafunga hata sio timu ni wavuvi?
Ni sawa, lakini si wameingia uwanjani wametimia 11. Aliwaambia wavuvi watoke kwenye kuvua waje kucheza mpira nani?
Kikubwa wametimia 11.
Wametimia 11. Hii swala nyinyi zungumzeni nyinyi. Lakini ninachotaka kuambia huyo Bajaber sio mtu wa kawaida.
Wewe
So anasema hajawahi kucheza na combination ya katika maisha yake tangu azaliwe ya Elie Mpanzu, Bajaber, afa akarudi hapa akamkuta Jia nishaua. Anasema kile kikipigwa nikiitia kifuani kiangalia, anasema sijui kinakwenda kutokea. Sijui kinakwenda kutokea.
We, lile goli la Soa amekimbiza watu wale walikuwa wazee au alikuwa anawakimbiza mbali?
Yule jamaa Simba si wanamsifia nani yule, kuna mtoto mmoja Uganda wanamuita nani huyo? Okelo, Okelo.
Allan Okello.
Lakini Okelo sio mzuri kama mtu mmoja anaitwa Mpande.
Mpande mwenzake ule kipande cha pili kile.
Yule jamaa anajua mpira vibaya sana, lakini wote wanasubiri kwa yule mwamba Bajaber, sababu yule hana back pass, hana back pass, hana twende mbele mbele wangapi, akiangalia tebaki wawili. Yule kama sema jezi kwa kozi zinakuja za Diadora, jezi nzuri za kutoka Italy, haziwezi kuchanika sana, lakini atachaniwa jezi sana, watu watang'ang'ania sana, wataning'inia sana kwenye jezi, wataning'inia sana.
Bajaber. Shemeji Bajaber.
Shida wewe ufuatie, unaangalia ligi ya Tanzania tu, wewe angalia ligi ya Kenya.
Wewe umeiona vizuri na umemfuatilia.
Na mimi nafuatilia ligi ya Kenya.
Ndio.
Hata hii Uganda nafuatilia siku moja moja, nakaa naiangalia. Yule mtoto alikuwa Simba alimtaka yule Okelo yule.
Msimu uliopita nimesikia.
Tumehangaika naye sana, akaenda nje, akaenda akacheza, akarudi. Lakini kama sasa hivi kama Simba kungekuwa na shida, lakini tumeshakamilisha, tumeshapata aina ya wachezaji ambao ni bora zaidi. Bora sana. Ni bora sana. Yaani upande wa usajili wa safari hii mimi mashaka sina mpaka sasa hivi.
Yanga wamesema nyezungukeni ligi kuu mnakutana tu, mtakutana huku.
Si ndio kwenye ligi si hapo sasa tunaonyeshana uwezo wa hela nani ambaye anaweza kaisha. Ndio tunavyozungumza sisi, tunafunga tai, wao wafunge tai. Sisi tunafunga tai. Sisi lazima wanaofunga tai wanajua mambo mengi sana. Viongozi wa klabu Simba wamefanikiwa kwa kuibrandi klabu ya Simba. Ila lakini nani anatulipa? Mimi na mashaka, nataka niende tuition ya Kiingereza.
Ne. Kwa nini?
Ile jezi rafiki yangu nahofia
Unahofia nini?
Betway tutapata shida sana kwa foreign, kwa wageni ukiivaa ile jezi.
Kwa nini yani?
Sasa wanajua imetokea Uingereza, kisha kuona mgeni mzungu anajua ni mwenzangu. Lazima kufuate morning morning how are you, lazima tuzijue sana shemeji. Zaidi ya hapo tutazalilika. Ukiivaa ile Betway, akiona tu mzungu anajua huyo mwenzangu katoka Uingereza huyo.
Huyu mwenzangu. Sasa mnaanza kupiga kimombo.
Kutoka Kimongo. Sasa mwisho siku utaanza kuwakimbia, ukikimbia unadhalilisha jezi. Inabidi tu ni wasii wana Simba wote Tanzania nzima, ikiwezekana twende tuition kabla ya kwenda tarehe 15 kwenye uzinduzi wa jezi mapema.
Mapema kabisa.
Alafu jamaa Joseph Lekaseme ananitisha sana.
Kwa nini? Ameenda tena kufuata peni Bukoba kwa ndege?
Wote wawekezaji wa klabu ya Simba waliokuja kuwekeza kwenye jezi hawakuja kwenye utaratibu ulivyo. So umeona ameposti ule utaratibu wa ununuzi wa jezi.
Ndio.
Kaposti mapema kwamba pre-order wote na wataka mapema mezani.
Pre-order wote.
Balo moja pisi 600 unachukua 600, 600, 600. Kwa tatu tunapata 12, 18, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Unabeba mzigo wako unakwenda
dukani kwako.
Hata kiza zamani tulikuwa tunasubiria tukajazane tu sehemu moja, tukaumizane mbavu, tukachaniane mashati. Na maana kwa utaratibu huu hatuwezi tena kwenda kujazana sehemu moja watu 500,000, 600,000, utapatikana wa kutosha, na kila mtu Mbagala zitapatikana, Morogoro zitapatikana, sio unaelewa?
Mzigo utapatikana wa kutosha.
Ina maana kwamba hao wadau wakuu wa uuzaji wa jezi wametengeneza utaratibu ambao umeeleweka, hauna shida aina yoyote. Na ndio nilivyosema uwekezaji unapokuja watu wanaojua kazi zao kuna faida kubwa sana. Huyu jamaa amejipanga vizuri vizuri.
Joseph Rwegasira kajipanga haswa.
Tunasubiri jezi anataka kutuletea tuione ya aina gani, lakini na imani Kiingereza lazima tujue.
Ila Kiingereza lazima.
Rafiki yangu utakuta mtu anakuambia my friend can you help me, ukaingia mitini ikawa shida, lakini ile ukiivaa lazima utanue kifua ujue kwamba mimi wageni lazima nifuate tu hapa, hakuna namna.
Kwenye mtakuwa waongozaji wa watalii.
Ila jezi ya ndugu yangu nimeiona rafiki yangu, wanaofanyia wachezaji wa Yanga watafanyia kipindi hiki cha nani, cha baridi,
Hivi tena. Cha. Ndio.
ile kama prune kinashika mpaka masikio. Jezi ya Yanga kwenye joto la Tanzania tunakwenda kukutana nalo watakufa watu, ile uwezi kuvaa. Mimi nakueleza ukweli, jezi ya Yanga wanafanya wachezaji wale, wewe jezi rafiki inashika mpaka masikio humu ndani inashika hivyo, umeiona
Kwenye joto la Tanzania. Nimeiona ile. Mbona nzuri tu afu imetulia.
wapi blaza? Ile kwenye joto unakufa, labda ukae kwenye mwembe. Akamuku ile jezi haifai na kama pule jezi nguo za sehemu zenye baridi, ndio baridi kwetu linapita, lakini kama watazileta wazivae tutakuwa na madhara makubwa sana.
Kwa zile akauza Iringa.
Iringa, Njombe kule zitapata soko, sio kwa Dar es Salaam.
Mtapata soko.
Dar es Salaam lazima wewe unafanya imekaba mpaka masikio mpaka humo.
Lakini si bado jezi haijatoka rasmi shemeji.
Ndio wamemaliza, mimi sina wajua ndugu zangu wale, ndio wamemaliza tena.
Kwamba ile ndio jezi ya msimu.
Ndio wamemaliza.
Watu vile. Haiwezekani.
Kwa hiyo wanaleta nyingine.
Wanaleta nyingine tena. Na washachukua bei zao za kutosha kutoka SportPesa huko. Wewe msimu ujao.
Au jamaa hatari sana.
Kwa nini?
Engineer kiboko.
Kafanya nini tena?
Yaani kaka kaangalia Simba wametupiga hapa, wametuzidi hapa, fanya nitengenezeje? Kaja na propaganda yake moja matata, na kila mtu anakubali kwamba SportPesa katoa bilioni 21.
Kwani sio kweli? Sio kweli?
Tupeleke mkaguzi baada ya mwaka mmoja.
Mbona kwani hujapeleka?
Na sisi tunajua, sisi tuna uhakika Simba wamefanikiwa kufanya. Unajua kuna kitu kimoja, mashabiki wa Simba wanashindwa kuielewa muundo wa sasa hivi wa Simba. Tunataka tuelewe kwamba Simba kwa kibiashara zaidi sasa hivi.
Biashara zaidi.
Kibiashara zaidi Simba wameibrandi kibiashara zaidi, kwa sababu blaza, mpaka upate wewe bete yaje akae kifuani sio jambo la bla bla, inahitaji yani kuna vitu vingi vya shule, vya kielimu, vya kibiashara. Simba matokeo uwanjani sasa hivi imekuwa kama furuku. Matokeo uwanjani kama furuku, lakini wao wamejikita zaidi kwenye kuibrand klabu ya Simba kwa ajili ya biashara, kwenye biashara zaidi.
Kwenye biashara.
Kwa hiyo na mashabiki wa Simba watakuwa walijue hilo. Wakati mwingine wanaweza kuumia sana, watakuja kufungwa na Ndanda alafu kabaki unalia, lakini wenzao wako kwenye biashara. Kwanza wakatengeneza wakaona ni biashara, kwanza tukafungwa sisi na Yanga tukazungumzwa sana, tukafanyaje, tukafanya biashara. Kwa hiyo kuna vitu vingi kuangalia kwenye uendeshaji wa Simba sasa hivi. Lazima tukubaliane na hali ilivyo. Na wakati
Lakini shemeji hapo wewe kama shabiki si unaumia lakini.
sisi tunaumia ambao sisi tunahitaji matokeo. Lakini wenzetu hawapo yuko wameshahama hata matokeo.
Sababu mashabiki wengi wanataka matokeo. Hawataki matokeo.
Wamekuwa kama Manchester United.
United.
Lakini ukiingia kwenye matokeo iko zero kabisa. Lakini unapoingia kwenye soko la biashara wao ndio namba moja ndani ya Uingereza. Unalijua hilo?
Ndio.
Unalijua hilo?
Ndio.
Kwa hiyo na Simba nao kwenye mfumo huo wameingia kwamba matokeo ya uwanjani wao hawayaangalii sana. Wanachoangalia brand ya klabu yao inakwendaje. Lakini waangalie sasa unaweza kufungwa sana mwisho nyingine na brand unataka kuibrand kafa.
Ikafa na kufa kwenyewe.
Kafa. Kwa sababu kinachotakiwa lazima wasimame wastiki, ndio tumefanya vibaya miaka 4, huu mwaka wa 5 tusifanye vibaya. Ili kama tunataka kutengeneza brand, kuibrand vizuri, tuna hela tumeweka nyingi. Kuna mtu ambaye amekuja kuweka jezi yake lazima zitembee. Kuna mtu amekuja kuweka betio yake itaka lazima ionekane. Sielewa. Kwa hiyo vitu hivi vya kuangalia sana, vya kuangalia sana.
Shemeji, ili msimu unaokuja uone unauanza vizuri, unatamani kuona timu yako inafanya nini kwanza?
Shabiki yoyote wa mpira duniani cha kwanza anataka kuanza na matokeo mazuri.
Ndio.
Kwa sababu kama huwezi kuanza na matokeo kwanza, yani mtu yoyote mechi yoyote ikiwa mbele, cha kwanza unaipa timu yako kwamba itashinda.
Ndio.
Kwa sababu kama utaipa thamani hiyo kwamba itashinda, huwezi kununua tiketi.
Ni kweli.
Unanunua tiketi ya nini? Kwa nini wakati unanunua unafungwa?
Wakati ushaamini unafungwa.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunataka kuamini kwamba wanasimba wote tunaamini kwamba msimu huu tutaanza na matokeo mazuri kuanzia ngao ya jamii na kuendelea. Kwa hiyo zaidi ya hapo, nafikiri kwa hali tuliyokuwa nayo, kama tunaweza kufanya vibaya mapema, watajikuta wanacheza wanakaa wenyewe, tutakaa kwenye TV.
Mtaka kwenye TV peke yake.
Bakhresa ndo watafanya biashara zaidi, tutakaa tunakaa kwenye TV, tutalipia vingamuzi, tutaangalia nyumbani, uwanjani tutaenda. Kwa sababu kama unaenda unajua unakwenda kufungwa, unakwenda kufanya nini?
Ila umeona anachokiandaa Azam huko, umeona Putin katua huko. Azam.
Hakuna kiungo bora kama Putin.
Ndio.
Putin aliingia kwenye siasa ya Yanga, ndio kilichomuondoa Simba.
Sasa Yanga kivipi?
Wale kile grupu lao la watu 8 na yeye alikuwemo, la goli 5 ndio kilichomuondoa Simba.
Watu 8.
Lakini miguuni talent ya mpira. Kanuti anajua mpira.
Ndio.
Yule ni kiungo bora kabisa.
Yuko Azam sasa.
Mkabaji yuko Azam sasa hivi. Idenge nakwambia shughuli mwaka huu mbona ipo? Shughuli mwaka huu ipo.
Sasa itakuwaje?
Ipo na unajua sasa hivi mashindano haya wameyaboresha ya klabu bingwa na shirikisho, yamekuja kuwa na hela nyingi, na pia ile kwenda kwenye kombe la dunia la vilabu pia yenyewe limekwenda kuleta chachu kubwa kwenye vilabu.
Ndio.
Kila mtu anatafuta nafasi hiyo ya kufanyaje, ya kupanda, ya aenda kaonekane, ndio kwenye sehemu ya soko kubwa, ndio kwenye sehemu ya kutambulika zaidi, ndio sehemu ambao yani tuseme kwa vilabu ndio sehemu final, kwamba ili wewe uonekane kuwa klabu kubwa lazima ukakutana na wenzako wakubwa kule.
Kwenda kuonekana lazima ushiriki hiyo michuano.
Kusema kwenda kusema, kwa hiyo mashindano yanazidi kuwa na nguvu, sio kwa Afrika tu, ni kwa mabara yote, kwamba vilabu vyote vijaribu kujitengeneza, kutengeneza vilabu ambavyo ni bora viweze kushiriki.
Neno la mwisho kwa wanayanga.
Wamuuze Mzize. Wamuuze Mzize, wawe na huruma kama wazazi, pamoja na utaratibu wa kwamba wao kama jeneza ukiingizwa umeingizwa hauwezi kutoka, lakini hili juu chini wafanye, wamuuze Mzize, wamuuze, wamuonee huruma kama wazazi. Mshahara wa milioni 105 ni mshahara mkubwa kutoka kwenye milioni 12 anayolipwa sasa hivi. Kwa hiyo wawe na huruma kwamba na yeye anahitaji kuwa na maisha, wasio kama mumiani kwamba wamnyonye damu akishaona kwamba hawezi kutuliza mpira ndio amwachilie. Hiyo ni dhambi.
Ndo mumiani nani?
Mumiani wale si wananyonya damu, ukinyonya damu ikishaisha mpaka unakufa. Kwa hiyo Yanga muuze. Kwanza tutakuwa na faida kwenye timu ya taifa kwamba mchezaji atakwenda kuongeza uwezo wa kucheza kwenye kuitwa kwenye timu yetu ya taifa aje acheze mpira.
Wamuuze tu. Shemeji amemaliza, lakini kwenye kitu ambacho mimi nimekaili ni kwamba wana Simba inabidi waende English course. Ile jezi ya Betway wanaovaa hapa utakutana na mzungu ushinde kujielezea kati ashakuona wewe mwenzake, si ndio?
Sasa nafikiri ile beti ukishajua tu anajua kwamba umetoka Uingereza.
Ndio.
Kwa hiyo mzungu kama ana jambo la kuuliza lazima akufuate. Unanielewa? Kwa hiyo muone lazima zitakuwa nyingi. Lazima tujifunze tuende tuition kwa sababu tutapokea watu wengi, kwa sababu ile kampuni imetoka nje ya nchi, nchini Uingereza kuja kwetu hapa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Nani, kwani kwa ufupi naweza kusema Bwana Joseph Rwegasira katuletea matatizo makubwa.
Matatizo tena.
Sasa rafiki yangu, kama tutaacha kidengeleko
Mwanze kuongea Kiingereza.
Kiingereza hatari ya blaza. Kazi tunayo mwaka huu.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.